Ya maneno. Ukiona unanyong'onyea kwa sababu ya maneno, ni mtoto mdogo, hauna utumishi wote. Level ya utumishi ni kushinda maneno. Kushinda nini?
Maneno.
Unatembea kama sokwe, waambie sasa nitabadilisha, naenda sasa kama nyoka. Kumbe mmeniona nikitembea kama sokwe, kumbe mmependa utembeo wangu. Sasa nataka Bwana anipe mtembeo wa nyoka. Halo? Wakikwambia ni mwembamba kama kuni mti mkavu, waambie sasa Bwana anipe kuwa kama chelewa, ili wanizidi kunitazama. Ya kumbe wewe ni kivutio cha wengine, kumbe wewe ni kiangalio cha wengine. Unapokuwa mwembamba wanakuangalia, unapokuwa mnene wanakuangalia, kumbe wewe ni superstar. Waambie natamani kuwa superstar. I am a superstar. Hello? Baba, una lolote unajipendekeza? Waambie sasa sio kujipendekeza. Nitalala kwenye viatu vya mtume pale pale. Akiwa anapanda anajipendekeza kushika na shati. Nikiona uchafu naenda masabu. Baba subiri kidogo, kuna uchafu unatoa alafu unarudi unakaa. Wapambe macho yanawatoka, mwisho wananyamaza, wanaondoka, wanalala. Maneno yao yana muda, maneno yao yana wakati, maneno yao yana nyakati, lakini neno la Bwana ni leo, jana na hata milele. Halitonyamaza, halitoisha, halitopungua, kwa maana Mungu yuko katikati yako, kwa maana Bwana yuko ndani yako. Hebu sema naelewa. Sikia neno la Mungu. Tumishi, sikiliza babako anachosema. Sio amesema na unatafuta maneno kwa wengine. Hivi hivi ulimuelewa baba alivyosema? Wewe ni mnafiki, ni joka.
Yes.
Dumi la kweli. Hufai.
Yes.
Hufai.
Yes.
Hufai. Kama leo unaweza ukamteta kiongozi wako, wewe ni mnafiki. Hufai. Kama unamteta yeye utajiteta hata wewe mwenyewe siku ya siku. Ndio unaanza kujikuta roho la uchungu linakukuta. Ukikaa mbona napungua, kumbe roho.